Swali.
Swali gani? Question me.
Kwani ndugu yangu ulimpeleka wapi?
Hivi wewe kusoma hujui, hata picha huioni? Ndugu yako nilimficha kwa sababu siku ile wakati nakupa hiyo zawadi angeona wivu. Saidiafundi. Sai saidiafundi. Sai saidiafundi. Wivu, mama wivu, wivu. Kama nimetoka Mirembe.
Maana gani kuimba hiyo nyimbo?
Kwa sababu yule dogo angeona wivu pindi nilipokupa hiyo zawadi.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Mimi naondoka, we ubaki hapa hapa nyumbani. Mimi naenda kufanya upelelezi wangu, hivyo nikukute hapa hapa.
Mina taabika, sina msaada, yanayonifika ni makubwa, nipo kifungoni, yeyote sioni hata wa kunifariji, niko matatizoni, baba mama simuoni, hiki kifungo gani kinaumiza.
Sasa naenda kwenye upelelezi wangu na sitakiwi kujulikana na mtu yeyote kuwa mimi ni mchawi, hivyo siwezi kwenda na mavazi ya kichawi.
Over the hills and far from wide, she's waiting for love to be realized.
Mina taabika, sina msaada, yanayonifika ni makubwa, nipo kifungoni, yeyote sioni hata wa kunifariji, niko matatizoni, baba mama simuoni, hiki kifungo gani kinaumiza.
Vipi?
Safi.
Naona upo kinyonge sana.
Kuna muda nalia na muda
Amna bro, nimetulia tu.
Ah?
nanyamaza, wapi walimwengu nilipo wa kwanza, basi
Vipi hivi nyumbani mama yupo?
Yupo, nimemwacha pale anapiga zake kazi, unajua?
niambieni, oh niambieni.
Ah. Ah, mimi si nikaona dogo upo slow sana, nikasema huyu vipi? Nikasema labda kuna mtu kakuletea unyonge.
Amna, haiwezekani bwana, mimi nimetulia tu, si unajua?
Ah.
Eh.
Hivi mdogo wangu, siku ukimaliza chuo unategemea kufanya nini?
Ah, nikimaliza shule nataka nije kuwa dokta.
Ni wazo zuri sana mdogo wangu, lakini biology inaingia vizuri?
Ah, sio mbaya bro, naingia ingia kidogo, si unajua?
Unajua mdogo wangu, mi nakuuliza hivyo nina makusudi yangu, kwa sababu ukiangalia watu wengi wanapiga sana saidiafundi, alafu wengi wanakuwa wamefeli sana shuleni. Kwa hiyo mimi nakupanga ukiwa bado chalii, ili upambane ufaulu huko, uepukane na hizi kazi za saidiafundi. Yaani ile ni jehanamu tosha.
Usiwaze bro. Ngoja niongeze juhudi nitafaulu.
Poa, haina shida. We pambana. Ngoja mimi niingie kazini basi.
Sema kweli, bro kaongea kitu cha maana. Hapa nisipokaza, naweza nikajikuta nimeingia kwenye mambo mabaya. Ngoja nikaze kusoma.
Wa 28.
Niambie 29 kipaji.
Hivi mwanangu, unaionaje hii life?
Hii life ya moto mwanangu.
Kwa mwanangu, asubuhi fegi, mchana fegi, jioni fegi. Nasikia njaa kinoma.
Oya mwanangu, kuna chali pale anapita, twende tumkolibegi.
Hii kweli mwanangu. Demso basi tumsikilizie. Wazinya mwanangu.
Tumeambiwa utulie hapo au.
Poa wanangu, vipi kwani?
Wachelo begi. Wachelo begi.
Poa. Kwa hiyo mnataka begi langu au?
Alete begi li.
Wajanja mbona kama analeta dharau huyu?
Ah, tumkanyagie huyo.
Ah ah, si mnataka begi? Tulieni, mimi nawapeni.
Oya mama, hem tuchekeche basi.
Laiti kama mngejua mimi nani.
Eh, oya mbona begi zito mwanangu?
Zito itakuwa na material mwanangu.
Wazito au mbona basi mwanangu nipokee.
Hamna shida mwanangu. Hi, oya mwanangu umebeba mtu.
Mtu? He, unamaanisha nini mwanangu? Kuona nimebeba msukule au?
Eh mwanangu, msukule huo, mimi nasepa.
Eh mwanangu, njoo nitolee lisaga.
Oya vipi wewe?
Shikamoo.
Shikamoo namwambia nani wewe? Shida gani kwani?
Brother, kwa vitu mimi sielewi.
Uelewi? Uelewi nini? Vitu gani ambavyo uelewi?
Tuliiba begi, na kitu nashangaa begi anabadilika kwa msukule.
Wewe hapo umefuata nini sasa?
Mimi ndiingia humu hivi kujificha tu.
Oa, wewe shida yako sikujificha tu. Ingia humo ujifiche.
Wapi tena?
Ingia humo ulete kwangu.
Hi, mbona sasa masiara? Sasa mimi naingiaje humu kwenye hili tundu?
Kwa hiyo unielewi au?
Wae, kwa wewe kama umevuta bangi zako mimi usilete kwangu.
Kwa hiyo alinichukuliaje yule? Oa, tulia mpaka nitapokutoa mimi.
Ah, poa tu. Ila mateso kaka.
Wewe shida yako si ilikuwa kujificha?
Sawa kujificha, ila sio kwa mateso haya.
Kaza wewe mtoto wa kiume ulinichukuliaje mimi?
Barida tu. Ila
Ah, kumbe una makelele sana. Ngoja nikuzime.
Hi? Chali vipi? Wewe umetokea mapema hivi.
Mkuu, nishamaliza kazi yangu.
Ushamaliza kazi? Kwa hiyo mwenzako umemwacha wapi?
Mkuu, aliniachia msala, sijui kaenda wapi.
Unasema amekuachia msahara. Okay, sawa, nimekuelewa. Basi wewe nenda chumbani ukalale.
Mimi nitamalizana naye.
Sawa mkuu.
Ila huyu Fizo alichokifanya sio kweli, kumtelekeza mwenzake. Ngoja nitamuonesha.